Akiwa na uchungu moyoni, mama huyu ambaye tumempa jina la Maria asimulia unyama ambao binti zake wawili wamepitia mikononi mwa jamaa ambaye aliheshimika kuwa jirani.
I share a fence with now my neighbor. So normally what happens, the kids would jump over the fence. So it's like a small fence, eh? A vegetable, what do you call it? Flower fence. Eh? The kids would jump over, they'd go to the neighbor's house to play with now his children. There's a time her daughter went over the fence, and after a short while, her baby left his house crying and ran home. So when the baby ran home, of course the mother asked her, "Ni nini, what's going on?" So the baby kept screaming, "Nasikia uchungu, nasikia uchungu." Akamuuliza wapi? Hapa kwa flower. So the mom, of course, right away asked her, what happened? Ni nini? Nani nini imefanyika? Kaambia daddy wa Joy ameniumiza hapo chini.
Na ni hapo ambapo aliwakimbiza wanawe hospitalini baada ya kumwarifu mumewe.
I panicked. I was in shock. I was so confused. So in the process, what I did was I spoke to my husband right away. He had just left work. We took our kids to Nairobi Women's. We actually went at night. So they were examined. But upon further examination, luckily everything was intact. The hymen was intact. Seems like he had not done anything worse. He had not penetrated.
Si mbali na hapa, familia nyingine imejitokeza na kutoa madai sawia.
Niko na katoto kamekuja kamelia. Nikauliza, "Mum, ni nini?" Yaani mtoto alikuwa analia, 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 analia. Kakaniambia, "Baba Joy ameniguza hapa." Nikamwambia, "Ma."
Jibaba hilo sasa limetiwa mbaroni katika kituo cha polisi cha Buruburu na linatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Familia za walioathirika zinashinikiza serikali kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha haki inapatikana kwa watoto waliotendewa unyama huo. Kauli iliyoungwa mkono na mwakilishi wodi wa eneo hili.
I'm calling upon all the female legislators to come together and speak in the loudest voice and condemn this act. And also, let's devise a mechanism that we can make our kids and our neighborhoods feel safe.
Dennis Otieno, Citizen Nipashe.